Unawaza kufanyeje?
It only thinks of less.
Kupungukiwa. Lakini moyo ulio kamili mbele za Bwana hauwazi kupungukiwa, unawaza kuzidishwa mbele za Bwana.
But the heart that is perfect in the Lord is not thinking of running short, it's just thinking of addition.
Haleluya. Biblia inasema mawazo ya mtu tajiri, anawaza na ongezaji utajiri.
The Bible says the thoughts of a rich man, he thinks how to add his wealth.
Amen. Unanielewa vizuri?
You understand me?
Lakini mawazo ya mtu ambaye anawaza kupungukiwa, kwamba nikimpa Bwana nitapungukiwa, nitakosa hiki.
But the thoughts of a person who is thinking that they will less, that if I give God, I'll remain blessed. I will have
Yaani yale mawazo yanatokana na mwili.
those thoughts come from the flesh.
Hello.
Hello.
Kwa kitendo cha wewe kuwaza vile, unakuwa umefunga mlango wako na unaifanya ile sadaka yako isiwe kamili mbele za nani?
So the act of you thinking that it means you're going to close your door and you're making your sacrifice to be perfect in front of God.
Unaifanya isiwe kamili mbele za nani?
Make it not to be perfect in front of God.
Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unawaza kupungukiwa.
Praise Jesus.
Yule mwanamke mjane hakuwaza kwamba nyumbani sina hiki.
Because you're thinking of being less, that woman did not think that at home I didn't have this.
Haleluya. Ila moyo wake alikuwa ni very devotional kwa nani?
Her heart was devoted to God.
Kwa Mungu. Alikuwa moyo wake ameuachilia mbele za nani?
Her heart was devoted,
Na kitu alichokuwa anajua kwamba chochote nilicho nacho, hata hii senti 2 niliyo nayo, chanzo chake ni huyu baba niliyempa.
and everything, whatever thing I have, even these 2 cents that I have, the reason is the Father that I'm giving to.
Kama ameweza kunipa senti 2, hatashindwa kunifanya nipate kingine chakula kule.
If he gave me 2 cents, he will not let me to not have it.
Haleluya. Baada ya hatua atanipa tena maarifa mengine ya kupata zaidi ya hii.
After that step, he will give me another knowledge for me to get more than this.
Atanipa maarifa mengine ya kufanya kuliko nilichofanya.
He will give me more knowledge to do more than I did.
Hello?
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 Kuna mwingine anasema, ni mimi mwenyewe nimepata vile. Jamani, nani aliyekupa huo uhai?
I alone got it.
Haleluya.
Who gave you that life?
Kuna watu oksijeni kule wanailipia kila sekunde, si ndivyo eh?
There are people who are paying for oxygen every second.
Watu uliowahi kupeleleza kule, kila sekunde mtu analipia si mamilioni eh?
Every second a person pays millions.
Si ndivyo eh? Lakini we Mungu amekupa.
But God has given you for free. For you to love Him.
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akaomba.
The Bible said, for this reason, God loved the world that He prayed.
Si ndivyo inasema Biblia?
Oh, the Bible says that.
Ndivyo inavyosema?
Is that what it says?
Eh?
Is that what the Bible says?
Ndivyo inavyosema?
Does the Bible say that?
Eh? Inasemaje?
What does it say?
Eh?
That He gave His
Maana yake alipopenda, automatic action ndani yake
It means when He loved, kitendo cha ghafla kitatokea, the thing that comes,
inayokuja automatic ni ghafla. Bwana Yesu saidie sana. Kwa kitu ambacho kinakuja ndani ya moyo wake ni yeye kutoa.
the thing that comes from his heart is for him to give.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo unaompenda Mungu, jambo la kwanza linalokuja moyoni ni wewe kujitoa kwa ajili ya nani?
The heart that loves God, the first thing that comes to the heart is for you to give yourself for Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ndio kitu cha kwanza kinachokuja.
That is the first thing that comes.
Na kwa sababu kinakuja wewe kujitoa, kwa chochote unachokishika kinakuwa kamili.
And because it comes for you to give, so everything that you touch becomes perfect.
Haleluya. Kwa sababu chanzo chake kimetokana na Baba.
Because the reason comes from the Father.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kwa hiyo acha kumwibia Mungu.
So,
Amen.
stop robbing God.
Acha kumwibia nani?
Stop robbing God.
Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Acha kumwibia nani? Mungu.
Stop robbing God.
Bwana Yesu saidie sana.
May Jesus help us.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nikawa nafuatilia andiko moja linasema
I was looking to one scripture that says
kwamba wakati Mungu anawapa agizo ya wao kumpa ile zaka,
that when God was giving them instruction of him giving him the tithe,
akawaambia ili wajifunze kumcha nani?
he told them is that for them to learn to fear God.
Kwa hiyo mtu anapotoa 1 ya 10 anajifunza kumcha nani?
So when you give 1 of 10, it means you're learning to.
Lakini wewe tayari ambaye umezaliwa na Mungu, haleluya, unaweza ukafanya zaidi ya hapo.
But you, the one that you've already been born by God, you can do more than that.
Haleluya. Unaweza ukafanya zaidi ya nini?
You can do more than that.
Ya hapo, kwa sababu sisi tunafanya kwa vyote tulivyo
Because we do it with all that
Upendo unatoa vyote ulivyo.
Love gives everything that you have.
Kuna mtu anielewa vizuri?
Is there anyone understanding me?
Upendo unafanya vyote ulivyo.
Love does everything that you have.
Na upendo, Biblia imesema haupungui neno wakati.
And love, the Bible says
Chochote unachokifanya kwa upendo inasababisha utele kwenye maisha yako.
that whatever is you do with love, it causes fullness in your life.
Amen. Hallelujah.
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 Chanzo chako cha kumpa Mungu sadaka isiwe uhitaji ulio nao.
The reason not the source of you giving God sacrifice is not because of the needs that you have.
Mwambie jirani yako, isiwe uhitaji ulio nao,
Tell your neighbor, it's not because of the needs that you have,
ila iwe ni kwa sababu unampenda Bwana.
but let it be because you love God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Na kuna watu ambao wamejiwekea kitu kimoja cha ajabu sana, kwamba kwenye nyumba ya Mungu kuna baadhi ya watu wanaotakiwa watoe na kuna wengine hawatakiwi kutoa.
And there are people that they've already said themselves that in the house of the Lord there are people who are supposed to give and the others that are not supposed to give.
Let me tell you something, kwamba ndani ya nyumba ya Mungu kila mtu anatakiwa kutoa.
Acha nikwambie kitu. That in the house of the Lord, everyone needs to give.
Amen. Umesikia Elia? Na wewe unaekaa huku. Hallelujah.
And you, the one that you're sitting here.
Bwana Yesu saidie sana.
May Jesus help us.
Praise team. Mnaimbaga hapa, ukimaliza huna mpango na kutoa. Hallelujah.
You guys sing and then you don't have plans to give.
Mnatuimbia tu tumtolea Bwana, na wewe unamtolea nani?
You're just giving that you should give to the Lord, but what are you giving?
Hallelujah. Kwa sababu moyo wa kumpenda Mungu unakusukuma kumpa Bwana. Hallelujah.
Because the heart of loving God pushes you to give God.
Yaani inawezekanaje wewe umpende Mungu alafu usitake kujitoa kwa ajili ya Bwana?
How is it possible that you love God and then you don't want to give for the Lord?
Amen.
Amen.
Nimekuambia ni nini kinachotakasa.
I told you what is it that sanctifies?
Hallelujah. Nini kilicho kikuu pale?
What it is that is greater?
Sadaka au madhabahu?
Sacrifice or an altar?
Anasema ni madhabahu inayoitakasa nini?
It says an altar that sanctifies the
Kwa hiyo madhabahu ya moyo wako usipokuwa sawa sawa, hata kila ulichokibeba sio kamili.
So the altar of your heart, if it's not good, even what you carry is not perfect.
Hallelujah. Kuna mtu anielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Mpe Mungu kilicho kamili.
Give God that is perfect. Say, Lord Jesus.
Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Say, Lord Jesus, I pray that you help me.
Naomba unisaidie.
Pray that you help me.
Naomba unisaidie.
I pray that you help me.
Wakorintho wa pili 9:7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
2 Corinthians 9:7.
Umenielewa vizuri eh?
Do you understand me?
Kinachofuata kinasema si kwa huzuni. Inatafsiriwa kwamba nini unachotakiwa ukusudie moyoni. Amen.
It shows that what is purpose in his heart.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima. Amen. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Sema moyo wa ukunjufu.
Say a cheerful heart.
Sema moyo wa ukunjufu.
A cheerful heart.
Moyo wa furaha. Haleluya.
A cheerful heart.
Unafanya huku unamfurahia nani?
You're doing it as you're cheering for the Lord.
Mungu. Moyo wako unakuwa na furaha mbele za Baba.
Your heart has joy in front of the people.
Haleluya. Yamesababishwa na sadaka.
They have been caused by sacrifices.
Inawezekana ni sadaka ambazo umekuwa unaachilia kwenye madhabahu ya Mungu,
Maybe it might be a sacrifice that you have been giving.
au kuna sadaka uliachilia kwenye madhabahu za Hii shida ndiyo nayo, jina lako lina nguvu. Bwana, sema lina nguvu tena. Lina nguvu. Bwana, hayo yote.
So any kind, oh Lord Jesus,
Bwana Yesu, sadaka zingine nimetoa mimi mwenyewe, lakini umenisamehe, lakini umenisamehe.
I have given alone, but you forgiven me. But you forgiven me.
Hivyo tatizo lolote, sema tatizo lolote, sema hiyo changamoto ikaniachilie.
May it release. Say that challenge. May it release.
Sema ewe tatizo, sema ewe ugonjwa, ewe roho ya giza uliyekaa kwenye maisha, ewe roho ya giza, ewe roho ya umaskini uliyetesa maisha yangu, ewe roho ya madeni uliyetesa maisha yangu, uliyekuwa na uhalali siku ya leo, sema siku ya leo hauna uhalali kwenye maisha yangu.
Say, oh problem. Say, oh sickness. Oh spirit of darkness. Oh spirit of poverty that tormented my life.
Kuanzia dakika hii ninakuamuru ondoka kwenye maisha yangu. Ewe roho ya giza, achia maisha yangu. Hauna uhalali, hauna uhalali, nimekwisha samehewa. Hauna uhalali, achia maisha yangu, achia familia yangu kwa jina la Yesu.
Uharibifu kwenye uliyedumu kwa
Iliyopata nafasi kupitia sadaka ikaingia kwenye maisha yangu. Amuru hiyo roho iachie kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ewe roho ya giza iliyokuja kwa maisha yangu, uliyekamata hatima yangu, uliyekamata nyota yangu, mahali kokote ulikojiinua, mahali kokote ulikokaa kwenye maisha.